Malizika na tayari Young Africans wametinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kama ilivyokuwa kiu ya mashabiki wengi. Mchezo umeuonaje Kevo?
Mchezo ulikuwa mzuri jana, nilikwambia tunahitaji fighting spirit, wachezaji wapambane na watapambana vipi? Lazima mashabiki wawe wengi uwanjani, kitu ambacho GSM alikubali ombi. Mashabiki tumejaa uwanjani, wewe ukianza kuponda ni bure ni nini? Just assume tungeingia kwa kulipa viingilio. Yanga labda wangepata gate collection nyingi sana, ingekuwa labda ni milioni 100. Sasa milioni 100 na wachezaji kukosa morali ya kupambana, mashabiki kuanikiza watafute matokeo. Sisi tumeenda hatua ya makundi. Ukienda kuangalia mtu anayeingia hatua ya makundi kafu anampa shingapi, utakuja kuelewa kwa nini GSM aliamua kuingiza mashabiki bure. Mashabiki tulioingia tumemlipa, hela zinazidi kuingia nyingi kwenye club.
Performance umeionaje ukilinganisha na performance ya mchezo uliopita?
I say nimefurahi, na mtu aliyoiangalia Yanga Malawi na akaiangalia Yanga ya leo atagundua ile ya Malawi ni Yanga afu hii hapa ni Yanga Afrika. Oya, sina cha kumwambia Roman Folz, lakini tunashukuru baba yangu. Tunashukuru baba yangu. Hatutakuwa na mengi nikimkumbuka Roman Folz nachoka mimi mtoto wa Clemence Mwandambo. Nachoka kweli kweli. Lakini sisi tunamshukuru.
Ni kama aliwachelewesha hivi.
Tulichelewa lakini kuna sehemu katupeleka. Unajua angeweza labda kutufungisha goli 6 mpaka 7 kama angekuwa mwalimu mbaya. Tungekuja hapa ingekuwa ngumu kufanya comeback. Lakini goli moja kocha kaiweka timu vizuri, ameondoka. Na ndio maisha ya mpira wa miguu. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Hata anayefundisha sasa hizi Yanga sio kwamba atakuwa milele. Tunashukuru kwa mchango wake, lakini kwa Yanga hii Zimbwe anataka kutafuta namba. Jana nilikwambia kuondoka kwa kocha ni faida kwa wachezaji. Kila mchezaji anajaribu kumuonyesha kocha ana nini. Na leo umeona Israel anapambana, Zimbwe anapambana, Dickson Job captain amefunga goli la kutupa confidence. Ibrahim Bacca umeona ni kama amezaliwa upya. Eneo la katikati nadhani tukiacha uchoyo, tukiacha kupongezana kwenda hatua ya makundi, tunapaswa kukaa na kuandika hata appreciation post kwa Duke Abuya. Amekata sana shanga katikati. Eneo la katikati pale Silver Striker walikuwa yani wamevurugwa, waelewi nini watafanya. Si nimemwona mpaka yule nani chizi nini?
Uchezevunga.
Uchizivunga muda wote alikuwa kama mchuzi uliovunda. Yaani hatembei afanye nini kwa sababu ya nini? Kwa sababu Duke Abuya amelishika eneo la katikati. Unfortunately walimuumiza muda, lakini ili ujue Yanga ina utajiri wa wachezaji. Hakuna aliyemkumbuka muda kuingia tu kwa Edmund John. Oya, huyu Edmund John ni kuni ya akiba. Nimemwona Offen Chikola anavyocheza ni kuni ya akiba, lakini huyu Edmund John kama anaendelea kuaminiwa hivi atakuja kuifikisha Yanga sehemu kubwa sana. Yanga tuna wachezaji ambao kwanza nilikuwa nakaa pale nawaambia watu, hivi hapa ndo Musa Balakonte hayupo. Hapa ndo Ikua hayupo. Hapa ndo namuona Lassine Kouma anapasha hata hajaingia. Nikaambiwa tena Clement Mzize yuko kabisa nje ya uwanja huko anaendelea na mambo yake, bado ana injury. Oya, hii Yanga ina utajiri wa wachezaji. Bado kuna mtu kama Yao Kouassi anauguza majeraha. Jamani, wachezaji wetu wakipona wote, wachezaji watakuwa wanagombania namba mpaka yani wenyewe vichwa vitakuwa havitulii. Yanga tuna utajiri wa wachezaji.
Unazungumzaje kuhusu Shadrack Boka?
Shadrack Boka ni mchezaji mzuri. Shadrack Boka sijaona timu yote ambayo akitoka Yanga sasa hizi ligi kuu ya NBC na hapa Afrika Mashariki anaweza akaanzia sabu. Ila kwa sababu Yanga kuna utajiri wa wachezaji, anapokezana na Zimbwe. Zimbwe alianza Malawi, nani Boka alianza Malawi, Zimbwe ameanza leo. Mechi ya Mtibwa anaweza akaanza Zimbwe, mechi ya away akaenda akacheza Boka. Au Boka anacheza mechi za nyumbani, Zimbwe anacheza mechi za away. Kwa sababu tuna utajiri wa wachezaji. Anavyocheza pale Israel, nje kuna Kibwana Shomari, nje kuna Okwasi. Yanga tuna utajiri wa wachezaji. Tunamshukuru Mungu tumeenda hatua ya makundi, kwa sababu Zimbwe angekuwa mchezaji wa kwanza kunangwa. Ingeonekana sasa ameleta gundu, ana gundu, lakini ndio umemwona Zimbwe alivyoshangilia kwa hari kubwa.
Ingeonekana amepishana na gari la mshahara.
Angeonekana mpishana na gari la mshahara, lakini Mungu alivyokuwa si Asumani amewafunga midomo. Zimbwe yule pale hatua ya makundi, Israel yule pale anaendelea vizuri hatua ya makundi, Andy Boyeli yule pale anaenda hatua ya makundi, na sisi tumefurahi kwa sababu majirani walikuwa wamekaa wanashadadia kuona nini kitatokea. Watu wanakuja airport wanacheza, watu wanakuja uwanjani kwetu wanaloga. Ingekuwa ni aibu kubwa kama Yanga tusingeenda hatua ya makundi. Na wanasemaga last mistake is the best teacher of your life. Mistake tulioifanya hatua ya makundi msimu jana, tunakuja kutafuta goli moja hapa tunashindwa kulipata dhidi ya MCR ya hatua ya makundi, mechi ya mwisho hatutaki kulirudie. Sasa hizi mechi 5 za mwanzo katika mechi 6 za makundi tuhakikishe Yanga inaenda hatua ya robo finali. Sisi tunataka tumalize kwenye kundi wa kwanza. Hatutaki kutiatia maji, tia maji, tia maji. Hawa wengine hawajaenda bado makundi. Mnajisahau kuna watu wanaitwa Jwaneng Galaxy. Walifanya mabalaa hapa mkiwa mnaamini Simba wamefuzu. Kuna watu wanaitwa Yudi Songo na unfortunately sijui kwa nini waandishi wa habari hamuyaongei. Yanga iliyofanikiwa miaka 4 ime maintain kwenda katika hatua ya makundi mashindano ya CAF.
Lakini ile Simba ya miaka 4 back to back imeishia hatua za awali mara mbili, mara ya kwanza na UD Songo, mara ya pili na Jwaneng Galaxy. Hii mnaficha amuongee. Kwa hiyo hawa bado hawajaingia. Sisi kwa Tanzania tumeingia na Azam FC. Haujacheza dakika 90 hata kama una goli 7 haujaingia. Barcelona tushafanyiwa comeback na Liverpool, tunaongoza 3 Camp Nou, tukaenda kufa Anfield goli 4. Barcelona wao walishafungwa na PSG away, wakaenda Camp Nou wakashinda goli 6-1. Kila mtu anafahamu hiyo rekodi. Kwa hiyo msiseme wako hatua ya makundi. Kwa Tanzania sasa hizi CAF wanazifahamu timu mbili. Azam iko shirikisho makundi na Yanga iko klabu bingwa makundi. Hizi nyingine bado Singida wanacheza sasa hizi. Matokeo yao hujui yatakuwaje. Azam FC ndo tumefanikiwa sisi kuingia nao. Kwa hiyo hata CAF wakisema sasa hizi tunaandika orodha ya timu ambazo tutacheza nazo makundi, hawapo hata kama wangekuwa na goli 6. Na napitia kwenye peji yao. Kila nikiingia kwenye peji yao hatujaridhika. Hivi jamani, kweli wanaume nao hawajaridhishwa? Maana nimemwona Ahmed Ally na kikundi chake cha wauni wehu wako nyuma, amevaa t-shirt imeandikwa hatujaridhika. Sasa hawa watu tumewapa kichwa wiki ya mwananchi, hawajaridhika. Itaingia kichwa kijiwatosha, unajua. Tumewafunga mara 6 mfululizo, hawajaridhika. Na wa promise mara ya 7 mfululizo tutahakikisha humu ndani tunawaridhisha. Vierere vyote vya kupost post hawajaridhika, tutavifutilia hapo hapo.
Unaonaje kuhusu mchezo wa kesho dhidi ya mchezo wa kesho hapa Simba?
Yaani huo mchezo wa kesho kwanza una vishandu wengi. Sisi tumeingia bure, tumejaza uwanja, lakini haujasikia kesi za watu kuibiwa simu, hujasikia mtu amekanyagwa. Lakini trust me, mechi ya kesho wale watoto wakipata tu goli moja, hata kama ndo dakika ya kwanza, kuna watu watang'oa viti. Hawa wamekuwa wakifungiwa na saizi hatuwafichi. Engineer Hersi ni mjumbe wa FIFA. Wanavyotaka ndo tunavyotaka. Waking'oa kiti kimoja ni bani, wanarudi kwenye bani. Watalipa sana fine. Sasa hizi Engineer Hersi ni mwenyekiti wa EAC, anaangalia maslahi ya vilabu vyote barani Afrika, Simba wakiwemo. Sasa hatutakubali vilabu vingine vichafuke kwa ujinga wa timu nyingine. Kesho mimi sina cha kuwazungumzia chochote na waombea mabaya. Kama wakija hatua ya makundi pia kazi wanayo, kwa sababu kama Yanga yuko hatua ya makundi kuna possibility mbeleni wakakutana na sisi. Hatuombei mapema hapa kwenye makundi kwa sababu tunataka taifa lipate uwakilishi. Lakini eti bize nimekaa na waombea waende hatua ya makundi, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Sihitaji kabisa kuwaona wakienda hatua ya makundi.
Vipi performance ya Prince Dube ambaye anaimbwa sana na leo amepoteza nafasi nyingi? Namna gani wewe unalizungumzia hili?
Swala la Prince Dube siwezi, ni mapema sana kumkatia Dube tamaa. Kwa sababu kusema Dube hafai kucheza ndani ya kocha ya Young Africans katika mastrika watatu bora ligi iliyoisha, hawezi ukaliacha jina la Prince Dube. Amefunga goli 13.
Yeah.
Ukimtoa Clem 12 sijui, ukimtoa Clement Mzize, striker gani kwenye ligi hii ambaye mnamjua nyie anacheza nafasi ya ushambuliaji alifikisha hizo goli? Chukua goal contribution ya assist na goals ya Dube, utaniambia kwa ajili gani umweke kwenye kikosi bora cha msimu? Dube anapitia changamoto kama wanavyopitia changamoto wachezaji wengine. Ronaldo anakaa mechi 6-7 hajafunga. Lionel Messi anakaa mechi 6-7 hajafunga wala hajaassist. Hawezi kumlaumu. Dube anapitia changamoto. I don't know kama ni analogo au nini, lakini na imani bado Dube yumo, na Dube ukiacha kukosa nafasi ana create chance nyingi uwanjani. Kwa hiyo swala la Dube tusikilizie, tuwe wavumilivu, kuna jambo litakuja.
Shukrani sana.
Shukrani sana.